Ni mradi ambao unatekelezwa mkoani Rukwa kwenye wilaya tatu, wilaya ya Nkasi, wilaya ya Kalambo na wilaya ya Sumbawanga vijijini. Kwenye hizo wilaya tatu mradi unafanya kazi kwenye kata 36. Unafanya kazi nje ya shule pamoja na ndani ya shule. Kwa wilaya ya Kalambo unafanya kazi kwenye kata 11. Kwa wilaya ya Sumbawanga DC unafanya kazi kwenye kata 10. Kwa wilaya ya Nkasi unafanya kazi kwenye kata 15. Na kwa upande wa shuleni mradi unafanya kazi kwenye shule 152, 36 zikiwa za sekondari, 116 zikiwa ni shule za msingi kutoka kwenye hizo kata ambazo nimezitaja pamoja na wilaya. Kwa nje ya shule pia mradi unafanya kazi kwenye vituo vya afya, mradi unafanya kazi na mabaraza ya watoto, mradi unafanya kazi na watoa huduma za afya na wadau wengine wa serikali. Na kwa kuongezea ni kwamba mradi una afua tano za utekelezaji. Afua ya kwanza ni kumwacha mtoto wa kike abaki shuleni. Kwa mradi unatengeneza mazingira ya kuhakikisha mtoto wa kike anabaki shuleni. Kwa hiyo kwenye baadhi ya shule mradi umejenga vyoo, mradi umepeleka vifaa kwa ajili ya mtoto wa kike kujistiri, kwa sababu wengine wanashindwa kufika shule wanapokuwa kwenye siku zao za mwezi. Lakini afua ya pili, mradi unatoa elimu ya afya ya uzazi. Kwenye kutoa elimu ya afya ya uzazi unatoa ndani pamoja na nje ya shule. Na kwenye nje ya shule mradi pia unafanya kazi na vituo vya afya pamoja na watoa huduma za afya. Kwa hiyo pia mradi umewatrain au umewapa mafunzo walimu pamoja na watoa huduma za afya kwa ajili ya kutoa elimu ya afya ya uzazi. Na kwenye afua ya tatu mradi umelenga kuinua uchumi wa mtoto wa kike pamoja na kaya yake. Kwa hiyo mradi umetoa elimu ya kuweka na kukopa kwenye hilo eneo ambao mradi unafanya kazi. Kwa hiyo kuna vikundi vya vijana pamoja na vikundi vya watu wazima. Hiyo ni katika kuinua uchumi wa mtoto wa kike pamoja na kaya yake, kwa sababu imeonekana kwenye tafiti moja ya sababu zinazosababisha mimba na ndoa za utotoni ni mtoto wa kike kutokuhudhuria shule, lakini kukosa elimu ya afya uzazi, lakini pia umaskini wa kaya. Na kwenye afua ya nne mradi umelenga kubadilisha mila, tamaduni na desturi ambazo zinapelekea mimba na ndoa za utotoni. Na katika kufanya hivyo mradi pia unafanya kazi nje ya shule pamoja na ndani ya shule, na unafanya kazi pamoja na vijana pamoja na watu wazima, na mradi umelenga umri wa miaka 10 mpaka miaka 24. Kwa hiyo kwa vijana mradi una mtaala ambao unaitwa Mashujaa wa Mabadiliko. Kuna vijana kwenye hizo kata wamepewa mafunzo, na hao vijana wanafundisha vijana wenzao kwenye huo mtaala wa Mashujaa wa Mabadiliko ambao umelenga kuleta usawa wa kijinsia na kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki zake. Na kwa upande wa nje ya shule kwenye hiyo afua ya nne mradi unafanya kazi sasa na watu tofauti tofauti, tunawaita traditional initiators, ambao ndani yake kuna wazazi, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa mila, ndo wapo kwenye hilo eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio tunasema ni custodian, au ndio watu ambao wanamiliki zile mila, tamaduni, desturi. Kwa hiyo tunafanya na kazi na hao watu katika kutengeneza mazingira ili mtoto wa kike asiweze kupata mimba wala kuolewa akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo sisi viongozi tulioko hapa leo tumeangukia kwenye hiyo afua ya nne ya mradi ya kubadilisha mila, tamaduni, mitazamo ambayo inapelekea mimba na ndoa za utotoni. Na afua ya tano ni ulinzi na usalama wa mtoto. Kwenye ulinzi na usalama wa mtoto mradi pia unafanya kazi nje na ndani ya shule, unafanya kazi na mabaraza ya watoto, unafanya kazi na kamati za MTAKUWA, na huko pia unafanya kazi na asasi za kiraia kuhakikisha kwamba kuna mazingira ya mtoto kuwa salama, hususan mtoto wa kike, ili asiweze kupata mimba akiwa na umri mdogo, lakini pia aweze kumaliza Shule. Kwa hiyo ndo kwa kifupi mradi unavyofanya kazi. Na mradi unafanya kazi na mashirika sita. Mradi umefadhiliwa na NORAD kupitia shirika la Plan International. Na Plan International anashirikiana na mashirika mengine matano. Shirika la kwanza ni Rafiki SDO ambalo ndo linatekeleza afua ya kwanza ya kuhakikisha mtoto wa kike anabaki shuleni. Shirika la pili ni YES Tanzania ambao wao wanatoa elimu ya afya uzazi, lakini pia wanafanya kazi ya kubadilisha mila, tamaduni, desturi na mitazamo. Kwa hiyo YES Tanzania anafanya afua mbili, afua ya pili na afua ya nne. Na shirika lingine ni Rusudeo pamoja na Chala FDC ambao wao wanafanya kazi ya kuimarisha uchumi wa mtoto wa kike pamoja na kaya yake. Na shirika lingine ni PDF, People's Development Forum, ambao wao wanafanya kazi kwenye afua ya tano ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo kwa kifupi huo ndio utambulisho wa mradi wetu.